Usaliti ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa na kila binadamu aingiaye kwenye bustani ya mapenzi. Bustani iliyojaa kila aina ya maua yenye kunukia, lakini yanahitaji umakini wa hali ya juu sana kuweza kuyanusa, kwa maana siku zote kwenye jambo zuri huwa kuna ubaya ndani yake. Ni mara nyingi umekuwa ukisikia au kuexperience changamoto ambazo watu wanazipitia kwenye mahusiano, lakini kubwa zaidi ambalo huzungumzwa na watu wa lugha zote duniani ni changamoto ya usaliti. Usaliti huchangiwa na vitu vingi sana, of course, ya mpaka mpenzi wako akakusaliti, basi ujue kuna vitu vingi sana ambavyo vimechangiwa. Moja kati ya vitu ambavyo vinachangia sana usaliti ni tamaa, lakini pia hulka. Kuna watu tu wapo tu kwamba wao kusaliti ni kawaida wanapokuwa kwenye mahusiano, hata kama anatoshelezwa na kitu gani kwenye mahusiano yake, lakini kusaliti kwake ni compulsory of course. Lakini pia ushawishi wa mazingira au watu ambao unaoishi nao waliokuzunguka, matendo yao yanaweza kuwa moja kati ya sababu ambazo zinaweza kupelekea ukasaliti. Lakini bila kusahau umaskini ni kitu ambacho kinachangia sana watu kusaliti kwenye mahusiano. Kuna mtu anasaliti sio kwa sababu anapenda, ni kwa sababu hali aliyokuwa nayo. Labda mtu yupo kwenye ndoa, mwanamke yupo kwenye ndoa, mume wake hana pesa, lakini kuna mahitaji ya muhimu ambayo anahitaji yeye kama mwanamke, ambayo unakuta mwenza wake hawezi kutoa, unakuta mtu anasaliti. Lakini pia sometimes unakuta kama watu wapo kwenye ndoa, let's say nimesha experience hii kwa baadhi ya watu kwamba unakuta mtu yupo kwenye ndoa na mume wake, ghafla mume wake anaumwa. Baada ya kuumwa, mume wake anashindwa kufanya kazi, anashindwa kuprovide yale mahitaji ambayo anaweza kumsaidia mke wake kama kusomesha watoto. So mwanamke huyo unakuta automatically tu, kwa sababu unakuta hana source nyingine ya pesa, anaamua kutafuta mtu mwingine angalau aweze kusaidia na majukumu ya kulea familia na nini na nini. So vitu vingi sana ambavyo mara nyingi sana watu wanaosaliti, umaskini huwa unachangia kwa asilimia kubwa sana. Kila mtu amekuwa na mapokezi yake sasa pale anapogundua kwamba partner wake anamsaliti. Kuna wale ambao huamua kujijeruhi, wengine hujaribu hata kujiua, lakini wengine hufanikiwa hata kujiua. So hayo ni baadhi tu ya matokeo ya usaliti. Kila mtu amekuwa na mapokezi yake anapogundua mpenzi wake anamsaliti. Kuna wale ambao wao wakigundua mpenzi wao anamsaliti, ataachana naye tu, ataendelea na maisha yake, atalia, atanyamaza, ataamua kuendelea na maisha yake. Lakini wengine hawawezi kuvumilia wanapogundua kwamba partner wake anamsaliti, anajiua, unakuta watu wanakunywa sumu au anaweza kumuua hata partner wake kwa sababu ile kitu inaitwa ni wivu ambao wanakuwa nao. Na hiyo yote inatokana na mambo mengi sana kama kushindwa kucontrol hisia zako unapogundua mwenza wako anakusaliti. So kupitia LoveClinic ya Rick Media tumekuandalia topic maalum kabisa, mambo ambayo unaweza ukafanya pale unapogundua kwamba mpenzi wako anakusaliti. Sio recommended kwamba lazima ufanye haya, lakini kama ukifanya haya itatengeneza mazingira mazuri sana pale unapogundua kwamba mpenzi wako amekusaliti. Kuna vitu vingi sana ambavyo utaepukana navyo kwa kufuata mambo haya. Of course, kwa pamoja nami kupitia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Hii ni LoveClinic, sehemu pekee ambapo unapata kujifunza mambo mengi ambayo yanahusu mahusiano. Kwanza kabisa unachopaswa kufanya unapogundua mpenzi wako anakusaliti ni kuwa mtulivu, kukusanya taarifa. Najua kuna watu ambao wao anapogundua kwamba mpenzi wake anamsaliti, basi anamfuata. Kama ni mwanaume atampiga mke wake, atafanya nini. Unajua kuna mfano unakuta unayafanya kwa sababu tu ya ile taarifa ambayo umepokea. Lazima kwanza, haijalishi umepokea umeumia kiasi gani, ila utulivu unapaswa kuwa nao. Hapo utapata majibu kama swala hilo limetokea kwa mara moja au umekuwa kwenye mahusiano kwa kipindi gani. Umeona? Kwa sababu kuna mtu tu anasaliti mara moja, huwezi jua situation gani ambayo ilipelekea. Mfano, wanawake wengi wanasaliti, anapogundua kwamba anaona msaliti, anachiti tu ku revenge. So utakapogundua kwamba huyu mtu alifanya tu kwa sababu labda ya hasira, lakini wengine mazingira kama hivyo ambavyo nimekuambia kwamba mazingira ya nyumbani. So unapofanya uchunguzi na kuwa mtulivu unapogundua kwamba mpenzi wako anakusaliti, utapata taarifa nyingi sana kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea kwanza kusaliti, lakini pia Hata namna ambavyo usaliti imetokea, kwa nini haswa. So hii ni moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukifanya unapogundua kwamba mwenza wako anakusaliti. Lakini pia jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya unapogundua mwenza wako anakusaliti ni kujiweka mbali naye. Usiwe na ukaribu sana na mtu ambaye amekufanyia tukio hilo, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya maamuzi ambayo si sahihi. Unaweza ukampiga au ukamzuru. So vitu kama hivyo huwa vinatokea. So wataalamu wanashauri kwamba unapogundua kwamba mwenzako anakusaliti, jaribu kujiweka mbali naye. Na kama unagundua kwamba yeye mwenyewe ambaye amekusaliti hawezi kuchukua hata kuna ile mtu ambaye anajishtukia, kuna wengine huwa hawajishtukii hata pale anaposaliti. So unapaswa kujitoa katika mazingira ambayo unaweza kuwa naye karibu ili kuweza kuepusha vitu vingi sana ambavyo unaweza kumfanyia ambavyo si vizuri, baadaye vikaja kukuletea matatizo mengi zaidi. Lakini kingine pia ambacho unashauriwa ni kwamba find good company, kuwa na watu sahihi, jichanganye na watu ambao wanaweza kukupa vitu positive. Usikae peke yako peke yako. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba unapogundua mwenza wako anakusaliti, jaribu kutafuta watu ambao watakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Watu sahihi kama marafiki ambao unahisi anaweza kukushauri kitu. Usikae peke yako. Kukaa peke yako ndio unaweza kujikuta unachukua maamuzi ambayo si sahihi, kama wengine wanakunywa sumu ili waweze kujiua. Lakini pia kuna mwingine anaweza akaamua kumzuru mpenzi wake kwa sababu amegundua kwamba anamsaliti, na haya ni matokeo ya kuwa peke yako. Epuka sana loneliness unapogundua kwamba mpenzi wako anakusaliti. Jichanganye na watu, ujifunze vitu vipya, angalau upate muda ambao utaweza kurelax na kuepusha mawazo ambayo hatakuwa sahihi kwako. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya unapogundua kwamba mpenzi wako anakusaliti, acha hisia zako, zianike hisia zako. Kuna watu bwana, anapotendwa hataki kuonesha kwamba ameguswa, kwamba ameumia. Kama ni kulia, wewe lia tu, wala usijali kwa sababu eti nitachekwa au itakuwa nini. No. Unapo mfano, wataalamu wanasema kwamba mtu anapolia anaweza kuachia vitu ambavyo vipo moyoni mwake. Umeona? Unapaswa kulia unapogundua kwamba mpenzi wako anakusumbua au anakusaliti, kwa sababu unapolia pale kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unavitoa, na wengi huwa wanadhania kwamba ukionyesha hisia zako kama vile kulia una prove kwamba wewe uko weak kwenye mahusiano au anakucontrol. No, ukifanya hivi itakusaidia wewe. Umeona? Unapofanya hivi unatoa ile tension na of course ile swala la kujilaumu wewe binafsi. Unavolia hata misibani tunaambiwa ukimwona mtu analia mwache kwanza alie. Pale anapolia ana relax kuliko akiweka vitu moyoni. Kuweka vitu moyoni inaweza kutengeneza mazingira sasa kufanya vitu ambavyo sio sahihi zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kukifanya ni kufanya mazoezi. Sasa kama sio mtu wa mazoezi bana, hapa kidogo utapata shida. Umeona, wataalamu wanakuambia kwamba kufanya mazoezi kuna saidia kumfanya mtu awe active zaidi. Umeona? Inakusaidia kurelax, kwa sababu siku zote mtu unapogundua kwamba mwenza wako anakucheat, unakuwa ni mtu ambao una panic muda wote. Muda wote unakuwa hauna amani ya moyo. So unapofanya mazoezi mwili wako unakuwa na relax na kuwa katika ile normal condition. So unapaswa pia, unashauriwa pia kufanya mazoezi unapogundua kwamba mambo hayapo sawa kati yako na mpenzi wako na anakusaliti, kwa sababu wanakuambia kwamba physical exercise can help release cortisol, the stress producing hormones. Umeona, hizi ni hormones ambazo zina produce stress. So unapofanya mazoezi unazitoa zile hormones ambazo zinaweza kukusababishia uwe na stress zaidi. So fanya sana mazoezi unapogundua mpenzi wako anakusaliti na nini na nini. Huu ni ushauri tu ambao wataalamu wanautoa. Kingine ambacho unapaswa kukifanya ni ku make an appointment with your doctor au mshauri. Sasa wale watu wa masuala ya counseling, unapogundua mwenzako anakusaliti, jaribu kumcheki daktari wako, watu wa counseling wale, waeleze kwamba wewe una shida gani, waeleze kila kitu na kama kuna sababu ambayo umegundua kwamba amekusaliti kwa sababu hii, share naye, kuwa wazi. Unapokuwa wazi, anajua namna gani ambayo anaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. So unapomuona dokta, kuna vitu vingi sana ambavyo atakwambia ambavyo pengine ungekaa peke yako ingekuwa vigumu kuvipata au kuvifanya.
Jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya unapogundua mpenzi wako anakusaliti ni don't use this time to blame yourself. Usijilaumu sana. Umeona, wengi wetu unaanza kujuta kwa nini niliingia kwenye mahusiano na huyu mtu. Kama ni mwanaume unaweza kujuta, kwa nini niliingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke. Kama ni mwanamke unaweza kujuta, oh, labda kwa nini nilimkataa yule, nilimkubali huyu ambaye anakuja ananitesa. No, hautakiwi ku blame, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwamba hauwezi ukabadilisha jana yako. Past itabaki kuwa past. Cha msingi tengeneza foundation ya kuweza kuhakikisha kwamba usifanye tena makosa katika mahusiano yako yajayo kama umeamua ku move on. So cha msingi usijilaumu. Unapojilaumu unazidi kutengeneza mazingira ya kujihisi mwenye hatia tu. So we mwenyewe kuwa wa kwanza kujipa amani. Acha mambo ya kujilaumu kwa sababu ni binadamu. Of course mambo kama hayo huwa yanatokea sana kwenye maisha na huwezi ukakwepa. Kusalitiwa kupo kwa sababu wewe unaweza kujua kwamba unampenda mtu fulani, lakini huwezi kujua kama yeye anakupenda. Umeona? Lakini kingine pia own your mistakes. Umeona? Zile changamoto ambazo umezipitia lazima kwanza ujue sababu ya mwenza wako kukusaliti. Haya ni makosa ambayo huwa tunayafanya. Let's say kama ulikuwa unamtreat vibaya, basi lazima ujirekebishe ili kutengeneza foundation ya mahusiano yako ambayo yatafuata hayo mengine. So lazima kwanza yale matatizo yako uyakubali, kwamba ukubali udhaifu wako kwamba mimi amenisaliti kwa sababu hii. Hii itakusaidia kutengeneza foundation ya mahusiano yako ambayo yatafuata kama utaamua ku move on. So hizo ni baadhi tu ya tips ambazo unaweza ukazifanya pale unapogundua kwamba mwenza wako anakusaliti. I hope kuna kitu utakuwa umekipata hapa kwenye LoveClinic ya Rick Media. Endelea kutufuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Pia unaweza kutucheki hata kwa namba ya simu kama unahitaji ushauri bwana. Mbona kawaida 0742 44 78 54. Unaweza kutucheki hapo pia kama unahitaji ushauri, lakini pia kama unahitaji kutoa pendekezo kuhusiana na kipindi hiki cha LoveClinic, tuongeze kitu gani, mada gani ambayo unapenda tuidiscuss kwenye kipindi kijacho. Of course ni kila siku usiku utakipata hapa hapa kupitia Rick Media. So cha kufanya subscribe ili tunapoposti tu basi unapata ile notification. Mimi naitwa Ricky Kisalala. Thanks to be with me kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ciao.